Alright. Kutoka Sam Nujoma Road mpaka ile Mela Road. Sogelea Countdown, sogelea jioni ya Frida Amani, sogelea jioni ya Millard Ayo, sogelea jioni za Vido Vidox.
No.
Yeah, jua linazama na AMPLIFAYA, taifa linasimama na Clouds.
Oh yeah.
Yeah, mawingu ndio haya haya. 88.5 Dar es Salaam, tunasikika kutoka kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni.
Mm.
Ni Jumanne fulani hivi ya 15.
Naam.
Mungu ni mwema, tumeamka fresh
Mm.
Kabisa.
na jioni imeonekana.
Mm. Oh yes.
Habari zenu?
Za kwangu mimi personally ziko vizuri, sina uhakika na za video, lakini yeye anaweza akaelezea zake.
Ziko nzuri pia, iko poa.
Ziko vizuri eh?
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Pesa ipo.
Pesa tumuulize mkubwa bana.
Mkubwa, pesa ipo.
Kuna mmoja jana alikuwa anasikiliza akaniambia acha uoga wewe, kama ipo sema ipo.
Mm.
Nikamwambia ipo, sasa ingekuwepo singe.
Jana nilikutana na Athumani DJ Ali B.
Okay.
Alafu mtu alimuuliza maisha vipi, akasema maisha mazuri sana, nina pesa na mavumba, niko full booked nini. Afu yani straight yani kampiga mwana hivyo hivyo yani. Mwana kaambia unyama sana, kaambia ndio, mimi siku hizi sisemi pesa hamna, na kati ninayo pesa, niko vizuri yani. I liked it, I liked the energy. Yani ile ndo energy ambayo unapaswa uwe nayo.
Okay.
Ah, usinungunike yani.
Usinungunike, usitie huruma nini. Unless vitu vyo vimekwama sana, sio umeisha alafu unatuvimbia hata kushangaa kidogo.
Okay.
Lakini kama vitu vimekaa clear, do the deeds.
Yeah.
Sisi tunapotoka tumefundishwa yani wewe endelea kukausha tu. Unacho una wewe kuwa hivyo hivyo. Kuwa vile ambavyo unakutakiwa kuwa basi. Kama binadamu mwingine ukianza mbwembwe vinaondokaga. Ila hatujakatazwa kumwambia kumshukuru Mungu kwa kila namna.
Of course.
Yaani ile hali ya kushukuru tu. Unacho unashukuru, ukiwa hauna unashukuru. Ila pia kutamba hapana.
Mimi nasemaga hii kauli kila siku. Yaani mimi nikiwa na hela sitojificha.
Okay.
Yaani mimi nitatamba kabisa. Yaani sitaki kabisa kuficha chochote kile. I want people to know.
Okay.
Sijui kesho yangu, lakini kwa leo ambao ninayo hela, niko vizuri.
Ukisema labda nikuulize, ukisema haufichi unafanya vipi yani? Mfano na mimi nakufuatilia kwenye Instagram yako, sija kuona umeposti gari unaendesha. Si ndio? Nakufuatilia sija kuona unapoishi.
Sio gari ambalo nataka kuendesha.
Ah. Oh, kuna tofauti.
Ayo, subiri tu.
Sija kuona umeposti unapoishi, sija kuona. Kwa hiyo naamini ya kwamba kama umeweza kuivo ina maana huwataki kuonesha watu una nini, si ndio?
Sio pia chakula, yani sio nyumba ambayo nataka kuishi.
Oh.
Ikifika, yani mimi sitoficha.
Kwa kifupi wewe ni una malengo na target zako ambazo hayo sasa ndo tutakoma.
Hizo ndo mtazonitambua hapa, vitu vya kawaida hapa.
Wanakusikia na wao.
Yani na sitoficha kweli, yani sina sababu yoyote ya kufanya hivyo. Mi na enjoy watu ambavyo, yani umaskini ni option ambayo tunajikuta tuko ndani yake, hatuna namna ya kuikimbia. So ukiweza kuikimbia, no need ya kukumbatia umaskini. Like, why are we doing it?
Yeah.
Kwa kifupi ukiwa na ile dream car yako hutoweka tinted.
Sio tinted mimi nitaeka kwa sababu zangu, sito personal, lakini sio kwamba yani nitaeka, yani naweza nikaeka lakini pia nikafungua vioo vile vile. Nitaeka ili kuna siku nikijisikia kuwa kwenye tinted niwe vile. Yani lakini sitojificha kabisa, sitojibana.
Jibana bana.
Yani option, hakuna mtu anayechagua option ya kuwa maskini.
Of course.
Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo ni situation ndio inakukuta pale. Sasa ukitoka, kwa nini unataka eti kushikilia au nini?
Watu wanaita humbleness, yani kuendelea kubaki mle mle kwenye hali ya unyenyekevu.
Humbleness nani anayo bana? Rich people are not humble.
Sasa ndo unatakiwa ubaki kwenye utajiri ambao una unyenyekevu mwingi sana.
Kwa sababu sitoingia kwenye tundu la sindano sijui. Mtaona. Wewe.
Eh?
Acheni utani bana. If you have it, flaunt it, baby.
Yeah.
Why not?
Basi sawa.
Unatuinspire pia watu wengine. Mimi kwani watu wanakuinspire wakoje? Hebu tuongee, tuzungumze ukweli. Watu ambao wanakuinspire kufanikiwa vitu, kufanikisha ndoto zako, kufikia malengo ni watu gani? Si watu successful?
Yeah.
Yeah. Yaani unaona kwa mfano ukipishana sasa hivi una Mbezi nzima imejaa Range na yale magari yanaitwa nini yale? Na majiwagon. Yaani yanapishana ya kutosha. Those people are inspiring. Hao ndo watakao ni inspire.
Okay.
Yeah. Sasa kwa nini kama wale wanani inspire, it means kwamba mtu anavoonesha ana inspire watu wengine.
Yeah.
Kauli yake inanifanya na relate na kauli moja aliiongea Baba Levo kwenye hali ya utani, lakini alimaanisha. Akasema eti mimi nikijenga nyumba nisioneshe ninavyojenga mtarogwa au nitaikiwa nuks. Mbona serikali kila siku inatangaza miradi, itajenga madaraja na inaanza inaonyesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho na haijawahi kufeli. So ni hali nafikiri tuko nazo tu zile bana, usioneshe mafanikio yako.
Sema serikali ni watu wengi, asijichanganye. We ni mmoja, shauri yako.
Kwamba ile haiwezi kupata nuksi au?
Sasa unamgusa yupi? Ina layers.
Yeah.
Kwani unajua serikali ina layers?
Okay.
Sasa wewe unamgusa yupi?
Nuksi yako inafika wapi?
Lakini sasa Vido Vidox peke yake, kaka tunakugusa vizuri tu.
So natamani nimsikie Millard anaamini vipi kwenye ujenzi. Najenga gorofa langu Mbweni, najenga gorofa Bahari Beach, ama niko wapi huko Mabwepande au popote, ni sahihi kulificha mpaka pale ambapo litakamilika, na pia nisionyeshe jamani gorofa langu hili, labda tu nitafute namna nyingine ya kuonyesha bana, jamani nimepambana hivi na hivi na hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe unaamini kuna nuksi za hivyo kwenye kuonyesha kile ambacho unakipambania?
Mimi naweza nikawa, yani sio nuksi tuseme. Wakati mwingine unaweza ukawa unasababisha au unakaribisha vita ambazo hazikutakiwa kuwepo at that time.
Okay.
Kwa mfano pia tu unaweza ukawa na watu ambao wanakuchukia, hawapendi maendeleo yako, alafu wewe ukiwaonesha inaweza ika-attract vitu vingine. Mimi nategemea au mimi napendelea, by the way, labda ikishaisha ndo nioneshe.
Okay.
Yani kwenye process naweza nikavunga, lakini likikamilika sasa bana, wazee crib ili hapa, njoni tuchome nyama, something like that. Lakini naona kama japokuwa hatufanani mawazo, kila mtu ana namna ambavyo anawaza. Mimi nawaza kwenye process iwe siri, kwenye matokeo ndo iwe wazi.
Okay, hiyo nzuri.
Yeah.
Nzuri sana.
Umeelewa hiyo?
Yeah.
Wewe bado unaamini hivyo au?
Mimi yani kuflaunt, mimi namaanisha na flaunt vile ambavyo ninavyo tayari.
Oh, sio kwenye mchakato.
Yaani sio unakipambania na nini ndo anza kuona. Sasa hapo nitaonesha vingapi?
Yeah. Kwa sababu hata kama ni kupambania ukataka kuonesha, siku ukiagiza Range Rover yako iko kwenye maji, unaanza kutupostia picha kwamba leo ndo nimepurchase, leo ndo nimelipa hela. Inakuwa sio sawa. Lakini ikifika kishapata namba yake na nini, imesha touch down, inakuwa tu unyama fresh.
Kwani si tayari inakuja? System inaonyesha inaingia baada ya siku fulani itakuwa hivi na nimeshakamilisha malipo kila kitu, nimekuipokea, nimeonyesha. Ubaya uko wapi? Au ndo bragging zenyewe?
Sema hapo kulingana na mila na desturi za kwenye jamii ambazo tunatoka. Kwa mfano, ushawahi kusikia kwamba kuna watu wengine waga hawapeleki au hawatembei na watoto wadogo kwenda kwenye halaiki, kwenye sherehe, kwenye misiba, hawaendi.
Ya watu. Yes.
Na hujawahi kusikia pia kuna zile kwamba labda kuna mtu alienda na mtoto mdogo, mtoto amelia kinoma yani. Yes, ndio.
Au amerudi amepata shida, anaumwa nini?
Yes, So watu wengi au ukikaa na wazazi au mabibi zetu watakwambia usiende na mtoto sehemu fulani. Ni kwa sababu unamlinda na dhidi ya macho fulani. Umeshaelewa? So hata kitu chako pia mimi naamini unaweza ukawa unakifanya, process ikafichwa, matokeo ndio yakaonekana. Au wakati mwingine process ikafichwa na matokeo yakafichwa vile vile. Ni uamuzi wako.
Tubaki yale ya process ikafichwa, matokeo yakaonekana.
Sasa si unajua watu sio wako aina nyingi. Kuna watu ambao process wanaficha na matokeo wanaficha. Na maisha yetu yanaenda fresh. Yeah.
Mimi naamini usiri uwepo tu. Ukiweza kuficha kitu chako kifiche tu. Wanachosema kinachokupa furaha kifanye siri. Hawajakosea. Kwa sababu ni rahisi sana watu kuiharibu ile furaha.
Yeah.
Chochote unachokifanya kinachokupa furaha, iwe mpenzi, iwe fedha, iwe nini, kifanye kuwa ni siri kwako, kitakusaidia.
I agree.
Watu hawapendi kumuona mtu ana raha bwana. Wale Fredo na enjoy enjoy tu, wataharibu. Nimeona DJ Khaled ana promote ile album yake, album mpya, si ndio?
Yeah.
Unamwona namna ambavyo ana have good time na nini. Kibongo bongo ukimwangalia mtu mwingine, mchizi kama ana enjoy ama ni style yake ya promo ametumia kwa, japo yule ni msanii obviously inaonekana hivyo, si ndio? Ila kibongo bongo kuna namna ukifanya unaona kama shauzi sana. Kwa sababu kuna muda mwingine umefika tu hoteli umepewa juisi mpaka utuonyeshe DJ Khaled.
Hamna, kila mtu ana aina yake ya ku. Okay, so kama mtu kama DJ Khaled, tunaona yeye ni msanii. Yaani kuna vitu vikifanywa na watu maarufu sio mbaya. So kwa mfano labda unaweza ukaona Baba Levo labda akaposti mjengo wake.
Watu wakaona ambao wanafanya biashara wakasemaje, you know what, sisi tunataka tuweke mabati. Sasa ambavyo angeficha ingekimbia. Sijui unanielewa. So kuna mtu na aina fulani ya maisha yako, ukifanya vitu fulani vina make sense.
Nakuelewa. Sure.
Lakini tu wewe ukiwa wa kawaida. Kwanza ni watu wengi ambao wana flaunt vitu ni kwa sababu wako kwenye macho ya watu. Yaani wewe ukiwa tu uko zako tu umefanikiwa zako huko maisha yako, kwa sababu tunawasikia mara ngapi kwamba kuna washikaji zetu wako Geita wana hela kibao. Lakini hatuwajui, unakutana nao mjini umjui, unapishana naye uelewi ana hela au nini.
Na wako vile wengine wana hela huko mitandaoni ila wanaongea au
Pia wao pia wapo.
kwamba mimi nina hela, nina magari, nina hiki.
Of course.
Noma.
Anyway, sawa.
Maisha, lakini maisha ni wewe unavyo feel inside.
Yeah, lakini tukiongea ukweli kuna jamii ambazo tunatoka ambazo unakuta mabibi na mababu na au wazazi wanasisitiza, wanawaambia watoto wao kwamba hapana, usifanye hivi.
Kweli.
Si ndio?
Kabisa.
Kama umefanikiwa hivi usifanye hivi. Kuna wengine mpaka hata hawajengi kule walikotoka. Umeshanielewa?
Kweli.
Wanaenda kuanzisha miji mikoa mingine sehemu nyingine kabisa. Au wengine, kuna wengine ambao pia hawarudi kwa mababu zao vijijini kwa sababu fulani fulani fulani. Bana, usionekane huku. Watu wana wivu sana. Watu wana macho ya husda.
Zipo hizo.
Zipo.
Na hiyo umeenda mbali tu kwa hii kwetu. Ukienda hata mataifa mengine, mimi nafahamu kuna washikaji na wajua ni Waarabu. Yaani wana hela nyingi ila kupost hela ni kosa. Ukiposti gari yao, unaona gari mpya mwaka huu, unachanganyikiwa, unachukua simu, wao hapana. Na hawataki.
Okay.
Yaani wana lifestyle yao hivyo kwamba hela tunazo hii navyo, lakini kuonesha ama ku show off hairuhusiwi. Na sio kwamba mimi sitaki, baba yangu mwenyewe hataki hata kidogo.
Yeah.
Yaani ni kosa kubwa kwao.
Kuna mikoa lakini ambayo pia inaruhusu, kama upande kwa baba zangu kule Uhaya, Bukoba.
Kule lazima useme una nini.
Lazima uoneshe, usikae kinyonge.
Nilitua pale airport na ndege.
Ndio.
Lakini wakati naenda pale nilichukua, unajua ile Benz yangu wakati inanipeleka ilitaka kusumbua.
Ndio.
Sasa nikamwambia dereva mleta Range Rover hii hata si enjoy.
Unaona? Lazima bana ya mama.
Nakwambia njoo na ile Range Rover yangu nilionunua Ujerumani.
Ujerumani.
Hello?
Hatari.
Hatari.
Na uiwashe AC nusu saa kabla kwanza.
Hatari kabisa.
Noma kabisa.
Hatari.
Basi sawa, tukae kama watu kwenye countdown ya Amplifier. Jiandae kwa ajili ya paper number 1, page number 1 Amplifier. Kama ndo siku yako ya kwanza unaisikiza leo, inakushukuru sana kwa kuichagua Clouds. Ni Amplifier, Millard Ayo, Frida Amani pamoja na Vido Vidox. Na tunadili na page 4, kurasa 4 za Amplifier kila Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 10 mpaka 12 on Clouds FM.